Abudiwa Bwana, tukuka Bwana, heshimika Bwana, tukuka milele. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda hakuna mwingine awezaye tena. Unarudishia watu miaka yao waliopoteza. Unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige. Ulimrudishia Ayubu miaka yote aliyopoteza, mali yake, watoto wake wote, Bwana ulirudisha tena maradufu. Bwana ulirudisha. Yeah. Nami najua nitarudishiwa miaka yangu, nitarudishiwa iliyoliwa na nzige, nitarudishwa. Yeah. Miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha, narudisha. Miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha kwa jina la Yesu. Miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha, narudisha. Miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha kwa jina la Yesu. Nasema vyote nilivyopoteza kwa nzige, narudisha, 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 narudisha yote, narudisha kwa jina la Yesu. Nzige wamekula amani ya wengi, nzige wameharibu afya ya wengi mno. Angalia, imebakia mifupa mikavu. Tazama, imebaki mifupa mikavu, lakini kuna tumaini. Bwana atarudisha, amani itarudishwa, afya itarudishwa, biashara itarudishwa, furaha inarudishwa. Ah, oh. Waliopakwa tope Bwana anasafisha, walioshushwa chini.
Yes, karibu sana. Karibu sana mpenzi mtazamaji, mahali popote unatutazama kutoka. Karibu masaa haya tufundishane neno la Mungu. Wakati mwingine ni vizuri kuketi na kusikiliza neno la Mungu ndipo upate nguvu za kutumika na Mungu. Usiketi tu bila kutafuta Mungu. Muda mwingine mtafute Mungu hata ukiwa kwako. Utachukua tu muda mfupi wa kufundishana na wewe neno la Mungu, alafu baadaye nitakuachilia uende ulale. Asante Bwana Yesu kwa neno hili tunaloenda kujifundisha usiku wa leo. Ututumie, utufundishe kwa mapenzi yako, na kwa mapenzi yako Jehova tufunulie mafunuo yako na maandiko yako yenye uhai yatufikie sisi tulio Wanyonge. Kristu, naomba ututetee na uje utupiganie, utufundishe neno lako, maana ndilo uhai. Kwa jina lako nimeomba na kuamini. Amen. Na sasa tutakuwa tunajifundisha mafundisho juu ya kusaliti. Kusaliti kwa sababu ya ulichopewa. Kuna watu wengi huwa wakiona umepata chochote wanachukua nafasi ya kukusaliti. Na ukumbuke kwamba anaye kusaliti ni yule aliye karibu na wewe, si mtu wa mbali, si mtu wa kufikiriwa kutoka mbali, ila huyo huyo unayeketi naye ndio anayekusaliti. Ataona umefanya kitu kizuri, ataenda kwa mganga, atakufunga maisha yako, kisha atarudi mketi chini mcheke, atakuhurumia, lakini huyo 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 ndiye aliyekusaliti. Makanisa mengi tumesalitiana. Utakuta mchungaji amesaliti mshirika anayekuwa, ama mshirika amesaliti mchungaji wake. Utakuta mshirika amesaliti mshirika mwenzake. Utakuta mzee wa kanisa amesaliti mama wa kanisa. So kwa kanisa ni kusalitiana. Makanisa mengi yangeishi bila usaliti, Yesu angefurahia alichokiacha kwamba kinakuwa vyema. So ugonjwa huu ambao umekuwa kama kwekwe ambayo haina dawa imelimaliza kanisa. Watu wanaulizana mbona makanisa hayakui, lakini ni kwa sababu tu ya usaliti. Maana wale walio na roho ya makanisa kukua, wakishanyenyuka kidogo, kuna mtu tu anaenda kando yao anawasaliti. Wengine wanachoka na huduma, wengine wanarudishwa nyuma. Kale kamoyo kalikuwa kamesogea mbele, kanamalizwa kwa sababu ya kusalitiwa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wake wa 8, Mathayo 26 mstari wake wa 6, ambayo inazungumzia jinsi Yesu alivyosalitiwa na mwanafunzi wake. Na ni sababu gani wanafunzi waanze kusaliti Yesu? Mbona si mtu mwingine kutoka nje na kundi alilolichagua yeye, bali ni mtu kutoka ndani ya kundi lake anamsaliti, anamsababishia mauti ya uchungu. Mbona asitokee mtu yeyote kutoka kona zingine, ila kwa wale aliowaamini, mmoja wao amekuwa msaliti. Ni vyema kumsaliti mwenzio mkiwa mnatembea pamoja. Ni vyema kujifanya rafiki ya mtu ilhali unatafuta uhai wake.
Ni vyema kucheka na mtu wewe, halafu ikifika nyakati zingine hamko pamoja, unamchonganisha. Wacha tusome kidogo, alafu baadaye tutaingia ndani. Naye Yesu alipokuwa Bethania, katika nyumba ya Simon mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha maramu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana maramu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Watu hao wamekuwa pamoja na Yesu nyakati hizi zote, hawajawahi ona akifanyiwa lolote. Hawakuona thamani. Walipenda tu waketi hapo na asifanyiwe lolote. Hivyo wewe unapoketi unafikiria kwa nini Yesu alisalitiwa? Hii maramu mafuta ni ya dhamana kubwa. So huyu msaliti alipotazama, tazama roho ya faida ilimuingia yeye. Labda ingalikuwa vyema yeye angelimwagiliwa hiyo mafuta, labda angefurahi moyoni mwake. Lakini alipoona mwenzake ametendewa mkubwa wake, ilimuuma. Na si eti kwamba alikuwa na nia ya kusaidia maskini, maana maskini hawa anao siku zote hawasaidii. Ila siku ya leo tu anaona hii haimfai huyu, ingepewa hawa. Sasa wewe jiulize swali, mbona unajipendelea kuliko mwenzako? Kama Yesu angemwagiliwa mafuta haya, safari ya kumsaliti haingeanza wakati huo. Mtu huyu jinsi alivyotazama, akaona thamani, akaona mafuta yamemwagwa chini, yangetoa fedha kiwango gani. Akafikiri njia naye ya kupata fedha ili kumuondoa mtu huyu asije akaharibu vitu vingi. Maana labda alifikiria nyakati zaja, kama huyu ameanza kumwagilia mafuta yenye thamani namna hii, labda kunao wengi watatoka sehemu mbalimbali, aje afanye kitu kingine, amwage mafuta kama hayo. Unajua, unaweza kukaa na mtu siku nyingi hauoni thamani yake, vyote ulivyo navyo hauwezi kumpea. Ikiwa unastukiaga tu mtu mwingine amekuja kutoka nowhere, anampea kitu cha thamani. Sasa hapo ndipo mtu mwenye wivu, mwenye roho ya kusaliti huinuka. Utakapofanikiwa kwa huduma, lazima upate watu wengi wa kukusaliti. Kuna watu watapita katika mgongo wako wa nyuma, waingie kwa mganga, washushe huduma yako. Kuna mtu ataenda tu kwa madhabahu yake ya uchawi, ajigharamishe ili mradi tu ashushe huduma yako. Asisikie unahubiri, asisikie unaomba, asisikie unaimba tena, asione unaenda kanisani tena, asione hata ukitoa sadaka tena. Mtu huyu ndio msaliti wako.
Atajifanya tu kama rafiki, lakini ni mpelelezi tu. Anaona ni maeneo gani unafanikiwa. Ukiwa wewe ni mwimbaji mwenye sauti nzuri, kuna mtu tu ataenda somewhere mwenye atakuja tu kukuambia wewe ni mwimbaji mzuri, sijui nini. Utaona kama na kucongratulate, lakini ukitazama nyuma yake amebeba upanga wa kukumaliza. Kuna watu wamebeba tu mapanga ya kiroho. Wakati unafikiri kwamba wanakusaidia kuomba ukiwa madhabahuni, wakati unapohubiri, unadhani kuna wengine wanakuombea hapo, lakini kuna mwingine anasema utashuka tu. Wewe unaombea watu wanapona, lakini wapo wengine wenye wanauliza wanapona aje? Unasaidia watu wanakombolewa, lakini kuna mtu anauliza tu unafanya nini? Kuna mtu tu anachunguza unalaliaga nini ndio uende uombee watu wapone? Unakulaga nini ndio watu wapone? Unafanyaga nini ndio wewe uombee watu wapone? Atakuwa rafiki yako na hata unaweza muonyesha vitu vingi, hata unaweza msaidia ili ajue, lakini haumsaidii ili ajue kwa roho yake. Unamsaidia ili ajue mbinu ya kukusaliti. Tazama, Yuda amekaa na Yesu miaka zaidi, miaka kadhaa kwa huduma, lakini mwisho wa siku alivyogundua, akashika sura vizuri. Maana wanapoketi pamoja walikuwa watu hao wanafanana. Hawezi kuenda ukajua huyu ndio Yesu, huyu ndio Petro, huyu ndio nani. Lakini huyu Yuda ameketi naye muda huu wote akichunguza huyu mtu anakaa aje, nini kinamtofautisha na wengine. Alivyogundua, naambia watu, nitakaye mshika msimwachilie, huyo huyo mshike. So kumaanisha alikuwa anatafuta siri ya kufanya nini, ya kushika huyo mtu. So kuna mtu anakaaga tu karibu na wewe, hata kwa huduma ako bumper to bumper na wewe. Mahali popote utaenda atakufuata. Mahali popote, kila sehemu utaenda atakufuata tu. Lakini wakati hamuko pamoja unajuaga ameenda wapi. Maana Yesu wakati wameenda maombi na wanafunzi wengine, ndipo Yuda naye ameenda huko kufanya mpango ili anase huyu amwangushe. Wewe unayepanga kuangusha watu, ole wako, nyakati yako inakuja mbaya. Kuna watu wanaokaa na wewe hata karibu kwa familia, wakichunguza ndoa yako tu, wanajua unafanya wapi kazi, unarudi saa ngapi nyumbani, mnakaa aje na mke wako nyumbani, mnakula aje. Lakini sio eti wanapenda wawe marafiki zako, wanaangaliaga tu ni nini haufanyii mama. Unapotoka tu wanatafutaga tu mbinu ya kuingia kwako. Na ndoa nyingi zimevunjwa na marafiki, sio adui kutoka mbali. 90% ya ndoa ambazo zimevunjwa zimevunjwa na marafiki ambao mmeshikana, mmekataliana, mnaaminiana, mnapendana. Hao hao ndio wanarudi nyuma, wanaharibu ndoa ya mwingine. Nakuta huyu ameenda kwa mganga achukue mume wa huyu, nakuta huyu amedanganya mke wa fulani na pesa nyingi.
Nakuta huyu anataka kufanyia yule mambo mazuri kuliko yale unayofanya nyumbani. Na wewe unayeiba mke wa rafiki yako, unafikiria nini? Ni nini mke wako amekosa? Nini? Kila kitu anacho. Mbona uharibu ndoa ya mwenzako? Wewe unayejiunganisha tu na mtu, wanakaa pamoja, wanafurahia, unaenda tu pale kusema, "Ah, huyu mwanaume hakufai, sio kiwango chako." Hakufai, mbona wewe ulioa naye kufaa, mbona haumtaki? Anayejivunia vazi la mwenzake kwamba ni bora kuliko alilochagua yeye ni mjinga. Utafua mara ngapi mavazi ya wengine? Unayasifu. Yaani wewe wake wa watu ndio unasifu. Unasifu kichwa, unasifu macho, unasifu mapua, unasifu midomo, unasifu vifua, unasifu miguu, huku wa kwako umemwacha. Hata mafuta yale ya bei rahisi huwezi mnunulia. Wewe unayejua kucheka na wamama wa watu na umesaliti mkeo, unafikiria nini? Umesaliti mkeo, haukai nyumbani, haulali nyumbani, haujui wanakula nini, huku unaita watu wengine switi. Na hii switi ikiisha utaenda wapi? Hii switi ikiisha utarudi wapi? Itaneni majina mkijua. Switi ikiisha huwa ni kijiti kinabaki. Kijiti kikibaki kinatupwa, hakina thamani. Siku utabaki kijiti, utatupwa tu. Na kushangaa ukirudi nyumbani, ukute watoto wako wameshakuwa wakubwa na hawakujui. Umeacha watoto wako wameacha shule, ukamsaliti mkeo, anafulia watu nguo, anaombaomba msaada. Wewe ukiwa hapo umefunga suruali vizuri na unajiita mwanaume. Wanaume wakiitwa unainua mikono. Wewe ndio unayesema kwamba unajua kupenda. Hao watoto wako rudi wahurumie tu. Sababu ulipoita huyu switi ulikuwa na akili timamu, ulikuwa na macho yanaangalia, ulikuwa na afya. Viapo vyote ulikula, ukasema lolote lile nitakufanyia, chochote unachotaka nitakufanyia, niko tayari kwa kila jambo. Sasa vile ambavyo umehepa, umenaswa sehemu zingine, umeacha mkeo. Kumbuka kwamba unapocheka na mke mwingine, mkeo nyumbani analia. Usijipendekeze mahali ulipo. Najua ukinitazama, utazima hata simu yako, utakasirika. Lakini mwanaume mwenye akili ni mwenye anajua waliyeanza naye ako wapi. Sasa wewe unapotoroka familia, unatoroka watoto wako. Wewe na ng'ombe nani mwenye akili?
Sababu ng'ombe ikizaa inalea mtoto wake, inanyonyesha, anakuwa faida kwa wenzi. Wewe unapoacha familia unafikiria namna gani? Sababu huwezi kulea, unadhani unaacha. Ni mnyama gani umeshaiona anazaa na anatupa watoto? Ni wewe tu ndio unadhani unasahau. Hakuna mnyama anazaa na anasahau, ni wewe tu. Tutakuita mnyama gani? Tutatafuta tu jina zuri yenye Adamu hakutoa kwa wanyama na tukuite wewe. Utarudi nyumbani lini uache kusaliti mkeo? Huku kwingine ndiko unakojua kumwaga vitu chips. Unaita matoto ya mwingine dadi. Sasa ukiita watoto wa mwingine dadi na wako wanaitwa na nani? Na we mama ambaye umeshikilia mke mwanaume wa mwenzio, watoto wa mke mwenzio wanalala njaa, hakuna kitu utavuna. Anayepanda kwa moto anafanya hasara, kwa sababu vyote vitaungua na atavuna jivu, na jivu ni kali. Kitu chochote kinachoingia kwa moto, matokeo ni jivu, na jivu haliliwi, utalia tu. Muda unakuja, utalia tu. Huyo mwanaume ambao umeweka kwa nyumba, umemkamata sijui na madawa, umemfanyia nini, furahia tu muda mfupi, utakuwa umeanza kushika njia mwenyewe. Hautafurahia hiyo maisha, ni muda mfupi tu, siku kidogo tu, utakuwa umesema nimesarenda. Sababu vile mama mwenzio anavyolia, wewe unaletewa vitu vyote, unalipiwa nyumba, unalipiwa school fees, unalipiwa kila kitu. Hiyo hiyo gharama unayolipiwa ndio utakayolipa. Na nyakati zinakuja usipoache urudishe mume wa mwenzio, nawe urudi kwako. Maana hapo ulipo umetoroka mumeo, hapo hapo umeenda kushika mume wa mwingine. Hayo hayo matokeo ya kupate kwa uchungu. Usipobadilisha utajua. Mpaka ubadilishe mwenendo. Wewe si unajifanya unaenda kanisani na unaishi na mume wa mtu. Wewe si unajifanya unaimba kwaya, lakini si umetoa mume wa mtu kwake. Huyo Mungu tunayemuomba na unaenda kukanyaga katika madhabahu yake ukiwa umeacha mume wa mtu. Maana tukisema mlete waume zenu kanisani, mnasema ni wabaya, hawakuji. Wakikuja tutajua kwamba mume uliye naye sio wako. Hamutaendelea hivyo.
Unayechukua muda wako wa kujiandaa na kwenda kanisani, ili hali unafanya vituko. Mtu unahubiri, umebeba wake wa watu. Mtu wewe ni kiongozi wa kanisa na umebeba wake wa watu, unachinja humu humu, unachinja kondoo, unachinja hata ndama, unachinja vidogo vyake. Wewe hukumu yako inakuja. Maana inakuwaje unatuongoza na inakuwaje unatukura? Unatutengenezea maisha ama unatuua? Wale mnaoenda wote kanisani, msitafute Yuda. Wewe ni Yuda. Usije ukakaa mbali na wewe ukajitenga ukasema Yuda alikuwa, Yuda alikuwa, Yuda alikuwa, Yuda alimsaliti Yesu. Sasa Yuda hayuko, ni wewe Yuda. Maana hapo ulipo una nguo za kuvaa Jumapili zenye ukweli ukivaa unatokea unasema hapa ni malaika ameshuka kutoka mbinguni. Lakini Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi kuna nguo zenye unavaaga ili mahali popote unapopita uhakikishe umekamata tu mtu, ili uweke tu mtego. Unahakikishaga tu uko na dress zako tu ndefu za kuvaa ili uende tu Jumapili umalize siku na uhesabiwe kwamba Jumapili nilikuwa wapi? Kanisani. Ili hali hizi siku zingine zote unafinyaga mwili wako kutoa tu maumbo, ili hali hapa kwa kwaya wewe unatuambia tunaenda hivi. Hata shetani akikuangalia anajiuliza huyu huwa anaenda wapi? Wewe unatuambia mbinguni tunaenda, ili hali kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi wewe huwa hauendi mbinguni. Sasa hii ni safari gani wewe unatuonyesha? Mnapanga safari, tunapanga safari. Wote tunapokuwa duniani tunapanga safari. Safari hili gari ikisema inaondoka, wote tuwe tunaondoka pamoja. Ila wewe unayetutayarisha kwamba tuingie kwa gari, jamani, gari nataka kuondoka, wewe ndio nyakati hizo hauondoki. Sasa unatuonyesha njia ya kwenda mbinguni, ili hali Jumatatu hadi Jumamosi hauendi. Mishe mishe zako unakata viume vya watu, unakata vijana vya watu, unaharibu ndoa za watu, unapiga umbea, lakini Jumapili tuko pamoja. Natuambia mbinguni, mbinguni, mbinguni ni kuzuri. Sasa huko mbinguni kuzuri, ushaona malaika amevaa miniskirt yenye imefika juu ya matako? Tukikuuliza mbona unavaa hivi, huwa uko na msemo tu, huwa uko na msemo. Natuambia Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Hivi kama Mungu angekuwa anaangalia moyo, mbona juu avalisha Adamu na Hawa mavazi walipokuwa uchi?
Mbona singesema nimeassume kuangalia nyinyi, waache niangalie moyo? Na mbona Mungu asiseme sina shida na mwili, waache nitengeneze roho iniabudu? Wewe unaposema Mungu anaangalia tu roho, kwa nini Mungu asitengeneze roho yenyewe ikamwabudu? Wewe unayevaa kama unatoka bafuni, wewe ambaye Jumatatu unajiweka uchi, wewe ambaye umeweka maumbile yako yamekaa ni kama samaki zinazouzwa sokoni, wewe mwanaume unayekaa umejifinyilia virongi, unajibleach kama mama, unafikiria aje? Ati Mungu haangalii sura, anaangalia moyo, anaangalia roho. Mbona hajatengeneza roho aseme mimi sina shida na mwili, acha niunde tu roho? Hakuna roho inayoketi angani, roho zote zinakaa ndani ya mwili. Na huu mwili ndio hekalu la Mungu. Na wakati hekalu ni chakavu, hata anayekaa ndani huchakaa. Wakati hekalu ni chakavu, ni chafu, yule anayekaa ndani ni mchafu zaidi. So na hapo Mungu hakai kwa uchafu. So wewe unayetudanganya anaangalia roho, anaangalia wapi? Kwa uchafu. Na si ubadilike leo tu, ukuwe salama. Unapoenda kanisani, tukikutazama tujue huyu mtu ukweli njia hizi ni za kutamanika. Ndio unaona watu wengine wameshindwa kuokoka, maana hawajui njia ni hii ama ni hii. Sababu huyu aliye hapa ni kama wa hapa, wa hapa ni kama wa hapa. Huyu wa hapa ndio muongo na huyu wa hapa ni muongo zaidi. Huyu wa hapa ni mzinzi na huyu wa hapa ni mzinzi. Huyu wa hapa anatembea uchi na huyu wa hapa anatembea uchi. Sasa ni yupi tutachagua? Ni huyu ama ni huyu? Maana huyu akiwa mwizi na huyu ni mwizi, ni nani tutachagua? Huyu akiwa ni wa kupretend akiwa kanisani na huyu ako nje anafanya nini? Unapobeba Biblia yako Jumapili, unaenda unakaa kimya na huzungumzi. Na si Jumatatu mpaka Jumamosi ukae kimya tu, usizungumze. Unapobeba Biblia yako na unavaa vizuri, unaenda kanisani, na hizi siku zingine si uvae tu hivyo tu. Eti wewe mama uko na watoto vijana, na huku umefinya kilongi kinaonyesha maumbile yako yote. Sasa unataka kuolewa na kijana wako ama unataka kufanya namna gani? Wewe mzee umekuwa mtu mzima na uko na akili zako, unaenda kanisani. Sijui kama unaenda ama unaenda tu kumaliza muda. Unaendaga kwa baa kufanya nini? Why are you pretending? Why are you pretending? Better ukae nyumbani, alafu baadaye ukishatosheka ukuje. Maana ni halali, Biblia inasema kama ukipenda kufanya dhambi ufanye kabisa. Kama ukipenda kuokoka uokoke kabisa. Kama ukipenda kufanya uzuri ufanye kabisa.
Kama ni ubaya, uharibu kabisa. Where are you now? Umeokoka ama bado?